Na umuhimu wake katika eneo hili. Kwa mujibu wa takwimu za makusanyo na mapato, NMB Chalinze ndiyo tawi namba 1 Tanzania. Kwa hiyo manake unaweza kujua kwamba NMB wanapozungumza kama tunapata bilioni 500, zile 500 zile ni pamoja na mchango wapi wa Chalinze. Kwa hiyo manake mchango wa Chalinze katika NMB ni mkubwa sana. Yaani kama ingelikuwa unavochangia ndio makao makuu yanakwenda kujengwa kwenu, basi makao makuu ya NMB ingekuwa Chalinze. Kwa sababu huko wengine huko Dar es Salaam huko mbwembwe tu. Wana matawi wanakusanya sana lakini hawapeleki ile NMB. Lakini Chalinze hapa NMB ndio kimbilio. Kwa hiyo manake sisi tuna mahusiano mazuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na hili kwangu mimi kama kiongozi inanipa faraja kwa sababu moja ni tafsiri ya kwamba wanachalinze wanaiunga mkono serikali yao ilipotoa maelekezo ya kwamba hela zisiwekwe kwenye michago ya vitanda, ziwekwe benki. Kwa sababu hiyo ndio usalama wa pesa. Hizi pesa za kuweka kwenye michago ya kitanda ukilalia hivi ndio ukiamka unavuta moja, kesho ukiamka unavuta ya pili, kesho kutwa ukiingiza hivi patupu. Unaanza kutafuta mchawi nyumbani. Watoto watakuwa wameniibia. Kumbe vile mwizi ni wewe mwenyewe, kwa sababu mali bila daftari nayo inaisha bila habari. Ndio manake, na daftari yenyewe ndio NMB. Kwa hiyo sisi tunakushukuruni sana. Lakini tunakushukuruni NMB kwa sababu siku zote tunapowakimbilia mmekuwa ni watu ambao na nyinyi mnatusaidia. Hili jambo naweza kutoa ushuhuda kabisa kwamba mpaka sasa tunapozungumza leo hii, kama hesabu zangu zitakuwa vizuri, ni zaidi ya milioni 88 zimekuja katika halmashauri ya Chalinze kitokea NMB. Mashirikiano katika maeneo mengi sana. Hapa hospitali, bahati nzuri hapa hospitali tulipoanza sisi tulipata mtaalamu mmoja akatusaidia vitanda na baadhi ya magodoro. Lakini mashuka ya kwanza ya hospitali hii yalitoka NMB. Nafikiri wenzangu mnakumbuka. Yaani ni jinsi gani kwamba hii hospitali pia nafikiri inabidi tutafute jengo moja hivi tuandike hata Zepuna. Na ngoja. Ruth, tuandike hata Ruth, yani tumwandike sehemu fulani hivi. Lakini kwa kweli kwa sababu amekuwa anatukimbilia sana. Lakini sio hilo tu, pia kubwa zaidi hata pale jeshini pale Kihangaiko. Pamoja na mambo mengi pale kulikuwa na program pale ya uhifadhi ilikuwa inafanyika. NMB walitusaidia pesa kwa ajili ya kununua miti, na tukapanda miti na mambo yakawa mazuri sana. Unaona, lakini sio hilo tu, ukizungumzia kwenye shule kumekuwa na misaada mingi. Hayo ya madawati ndio usiseme. Lakini pia hata shule zetu kuzikarabati wakati mwingine NMB imekuwa mstari wa mbele, na mimi ndio maana nikasema kwanza namshukuru sana huyu mwananzengo hapa kwa sababu amekuwa ni mtu ukimkimbilia anatusaidia sana. Na sisi binafsi yetu tunataka tutumie nafasi hiyo sio tu kutoa shukurani, lakini kueleza furaha zetu kwa jinsi ambavyo benki yenu imekuwa karibu na sisi. Sisi tukuombeni sana kwa niaba ya wanachalinze tuendelee kuwa pamoja, kwa sababu umoja wetu sisi ndio na tafsiri kuwasaidia Watanzania. Umoja wetu sisi ndio tafsiri ya maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nchi hii tutake tustake, yeye ndio kiongozi yetu, yeye ndio mshika maono, yeye ndio mwenye tochi ya kesho yetu ikoje. Kama hatutomtambua, kama sisi kama benki NMB hatutomshika mkono na kumsapoti, kesho ikija haiwezi kuwa kama leo. Unajua bahati mbaya iliyopo duniani hapa, usipofanya jambo leo, kesho ukija huwezi kuendelea isipokuwa unaanza upya. Kwa hiyo maana yake kama tutomshika mkono Mheshimiwa Rais, maana yake kwamba kesho pia tutaanza upya. Kwa nini leo tusifanye kidogo, kesho tukafanya kidogo, kesho kutwa tukafanya kidogo, ili matokeo makubwa yapatikane katika eneo letu hili. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwashukuru sana, lakini pia kuendelea kuwatia moyo wa kuendelea kushikamana sio tu na wanachalinze, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, ili kuweza kuwa sehemu kubwa ya kimbilio katika msaada ya wananchi. Lakini nataka niwakushukuruni pia na kukupongezeni hasa katika taarifa yenu ya mwanzo mlipoeleza juu ya maeneo yale makubwa ambayo nyinyi mmekuwa mnayafanyia kazi. Moja, lile eneo la afya ambalo kama ambavyo tunaona leo tunataka tupewe hivi vifaa kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia wenye uhitaji, lakini pia katika eneo la elimu, kwa sababu bila kusaidia elimu, ndugu zangu, mambo hayawezi kwenda vizuri. Shule yetu ya Misani kwa mfano ni moja ya shule ambayo ina uhitaji mkubwa sana. Sisi kama halmashauri Tumeendelea kutenga bajeti mara kwa mara kuhakikisha kwamba shule ile inakamilika katika uhitaji wake. Lakini usiposhikwa mkono, wakati mwingine iko changamoto unaweza kuikabili ambayo wewe ikakuchukua miaka 10 kufanya, wakati kumbe ingeliwezekana katika mwaka mmoja. Pamoja na halmashauri yetu kuwa ni moja kati ya halmashauri zinazokusanya sana, lakini mahitaji na changamoto za maisha ya wanachalinze ni kubwa kiasi kwamba ukisema ule mfuko utawanye kila mtu apate kikeki kidogo kidogo, bado kuna wengine aidha kutokana na shida yao kuwa kubwa watashindwa kupata kile wanachostahili, au watapata lakini kitakuwa ni kidogo sana to an extent kwamba hauwezi kuwafanikisha katika yale ambayo wanayataka. Sasa benki kama NMB pamoja na wadau wengine, mnapotushika mkono, manake ni kwamba mnatuongeza katika kile ambacho kimepungua ili kwenda mbele. Jana mkuu wangu wa wilaya alikuwa pamoja katika kata zake huko akiangalia maendeleo, ameshuhudia jinsi ambavyo mashirikiano baina ya wanachalinze na wadau mbalimbali katika maendeleo yanavyoweza kufanikisha mambo. Alivyoeleza mwenzangu alitangulia kwamba ukipata basi ndio mwanzo wa kuomba tena. Tutaendelea kuja kwako ndugu mkurugenzi kwa niaba ya MD wenu ili tuendelee kusaidizana kwa sababu mahitaji bado ni makubwa sana. Mnaweza kuona hata eneo letu la hospitali hili bado tupo katika utaratibu wa kuhakikisha kwamba uzio huu tunaujenga ili uweze kuzunguka eneo lote, maana sisi bwana Waswahili ukimwachia sehemu asipona nini mpaka, basi kesho unamkuta kaingia ndani ya uzio. Sasa akishaingia katika eneo, kinachokuja tena sasa hapo ni migogoro, sio maendeleo. Sasa haya ni mambo ambayo nyinyi kama wadau tutaendelea kuwakimbilia, na mimi nikuombe sana kupitia wewe na mkurugenzi mtendaji wa NMB, milango yenu muendelee kutufungulia tutakapowakimbilia katika shida kubwa kama hizi, ili muweze kuwa pamoja na sisi, muweze kutusaidia kuipa nguvu serikali katika kufikia malengo makubwa sana. Lakini pia nikushukuruni sana katika lile eneo jingine ambalo mmelizungumza la majanga. Nchi yetu ni moja katika nchi ambazo ziko katika tunasema mstari ule wa kupata majanga. Unajua, kama mnakumbuka vizuri, mwaka jana tulipatwa na mvua nyingi sana, lakini vile vimbunga vinavyoleta mvua mara kwa mara vinapokuwa vinataka kutupiga sisi, tunasaidiwa sana na uwepo wa ile wanasema ni nchi ya Madagascar, ambayo kisiwa kile kimekuwa ni sehemu ya kupunguza ile spidi ya mavimbunga hayo. Lakini hiyo ni eneo mojawapo katika maeneo ambayo yanasababisha majanga. Lakini pia kuna magonjwa ya milipuko mbalimbali. Na hata hapa kama mmepata nafasi ya kupita, tumeshatenga mpaka maeneo maalum na wodi maalum kwa ajili ya majanga yakitokea katika namna hiyo, iwe ni kipindupindu, iwe ni magonjwa ya mlipuko. Kama sasa hivi ndugu zangu, kuna ugonjwa unaitwa monkeypox, nadhani mnaufahamu au mmewahi kusikia. Ni ugonjwa wa hatari sana. Yaani kwa kweli watu wetu ni lazima tujiandae. Lakini unajiandaaje? Kujiandaa kwake ni pamoja na kupambana na kutohakikisha kwamba unaukaribia. Na hakuna njia nyingine isipokuwa ni kuhakikisha kwamba tunajikinga, tunakaa katika mazingira yaliyo mazuri. Lakini pia tunaposikia kesi zimetokea, basi tutumie nafasi hiyo pia kutoa taarifa mara moja kwa wataalamu wetu wa afya ili waweze kuhudumia watu wao. Sije akatokea mtu anaumwa hiyo, alafu tunamweka ndani, tunaamini kwamba ni vipele vya kawaida, alafu baadaye sasa tunajikuta kama ni kijiji chote kimeathirika au kama ni mji wote umeathirika. Matokeo yake sasa, baada ya kuja kutuliza au kutatua ule changamoto iliyotokea, tunakuja kutibu, na wakati mwingine tunaweza tukajikuta hata tunapelekea watu wengine kufariki na tukaingia kwenye shida kubwa zaidi ya ilivyokuwa. Kwa hiyo nataka nikupongezeni sana, na sisi katika maeneo hayo nadhani kupitia Dr. Allen na Dr. Mohamed hapa nadhani tutakaa vizuri kuona jinsi gani kwa mambo yanakwenda vizuri. Lakini pamoja na hilo, hili jambo nataka tu kumpa taarifa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwamba halmashauri yako ya Chalinze kwa kweli inaendelea kuishukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo tunaendelea kushirikiana. Serikali imetuletea zaidi ya bilioni 5 katika hospitali yetu hii ya wilaya, ikiwemo bilioni 1.2 ambayo imetusaidia kujenga hiki kituo chetu au hii emergency, jengo hili la emergency na vifaa vyake vya ndani. Lakini pia sasa tunapozungumza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeletewa bilioni nyingine 1 kwa ajili sasa ya awamu ya pili ya ujenzi wa hili jengo. Mnavyoliona hili linaweza likaonekana kama limekamilika, lakini katika vile viwango vya kimahitaji bado liko katika ujenzi. Kwa hiyo serikali imeendelea kuleta pesa, na mimi binafsi yangu kwa niaba ya wanachalize wa Tanzania niendelee kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa yeye kutenga na kuamua kwamba pesa hizi ziende huku. Unajua mimi kama mbunge, shughuli yangu mimi ni kwenda kuomba pesa pale katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Bunge la Jamhuri ya Muungano likiongozwa na Spika Tulia Ackson, kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba bajeti inaombwa na wanachalize inawekwa katika mstari. Mwenye kutafuta fedha na kuhakikisha kwamba fedha zinafika Chalinze ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Chalinze na Watanzania ambao ndio watumiaji wakubwa sana wa hospitali yetu hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli, kwa dhati kabisa kumuomba aendelee kutuangalia kwa jicho la karibu, kwa sababu mahitaji ya Watanzania ni makubwa sana. Na kituo hiki, ndugu mkurugenzi wa NMB na wenzako, mfahamu tu kwamba hospitali yetu hii sio tu inahudumia watu wa Chalinze, lakini inahudumia watu mpaka wa mikoa ya jirani, wilaya za jirani. Lakini pili, kwa distance iliyopo ya kutoka Tanga na Kilimanjaro, mtu anapofika Kabuku, hospitali yake ya karibu, endapo atapata matatizo ya kiafya, hospitali ya karibu ilikuwa ni Tumbi. Sasa unaweza kuona mtu anapotoka kule Kabuku mpaka afike Tumbi, labda huo uhai awe na urafiki nao wa karibu sana, lakini kama hali itakuwa mbaya kwa kweli, huyo mtu anaweza akapoteza maisha hapo hapo. Sasa hospitali hii imekuja ni moja kati ya utatuzi wa kero kama hizo za umbali wa kupata huduma. Kwa hiyo tunapoendelea kusaidizana kama hivi na serikali inapoendelea kujenga na kuleta pesa, manake ni kwamba inaendelea kutupa uwezo wa kuendelea kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata nafuu zaidi. Mimi nikupe jambo moja tu. Mwaka juzi nadhani palitokea ajali ya moto Morogoro. Siko mnakumbuka, gari la mafuta lilianguka, vijana wakawahi kwenda kupata mafuta, mmoja nafikiri alikuwa na sigareti akarusha, basi ikalipuka. Kama hospitali hii au emergency hii ingekuwa imekamilika kwa hapa ilivyo sasa, tungeweza kusave maisha ya vijana wengi sana pale, kwa sababu umbali wa kutoka pale kwenye tukio mpaka hapa hapakuwa mbali sana. Lakini tukiwa tumekaa pale Chalinze, tulikuwa tunashuhudia helikopta za jeshi zinapita juu zikipeleka vijana walioathirika kule Dar es Salaam. Lakini manake vijana wale wengi kama wangeletwa hapa, ingekuwa tungeweza kuwasaidia sana. Kwa hiyo ujenzi wa hospitali hii ambao sasa hivi tulipo, tunaweza kusema kwa namna moja nyingine majengo 17 kati ya majengo 20 na ngapi yanatakiwa? 22 umekamilika. Majengo haya manake ni kielezo cha kwamba kazi inaendelea. Hapa tumekwisha jenga majengo, kwa mfano jengo la kufulia. Maana hiyo ni moja ya huduma muhimu sana. Wewe mzee umesema unatuletea shuka leo hii. Shuka hizo mzee, maana huwezi kusema mtu